Naam, karibu sana mtazamaji wa Vaibu TV Online katika uchambuzi wa masuala ya soka ukiwa nami sambamba Sakoko Bako Cosmas Leopold Mwana Lukambika, tukiangazia yale ya kimichezo hususa ni mashindano yanaendelea kwa sasa, kwa maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika Confederation Cup pamoja na Champions League, tukiangazia hasa timu zetu hapa Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Yanga wanafanya nini kule katika anga za kimataifa, tukianza na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Yanga wamecheza mchezo wao tarehe 4 dhidi ya Tout Puissant TP Englebert Mazembe na kushinda kwa kishindo bao 3-1, tukiona shujaa wa mchezo akitoka Clement Walid Mzize. Hilo sio la maana sana, la maana zaidi ni kuangalia namna gani watakavyoweza kufuzu katika kundi A. Ushindi huo waliopata wananchi Young Africans wa bao 3-1 umewapatia alama 3 na kufikisha alama 4 katika kundi A la kundi la mabingwa barani Afrika ligi hiyo. Na sasa TP Mazembe wao wakisalia na alama zao 2, huku Al Hilal na wapinzani wengine katika kundi hilo MC Alger wao matokeo yao wakitoka 1-1 katika uwanja wa Al Hilal pale Sudani. Na Al Hilal sasa katika kundi hilo ndiye kinara akiwa na alama 10, huku MC Alger akiwa na alama 5. Hivyo basi mpaka sasa hajafahamika ni nani wa kufuzu, lakini Al Hilal akiwa na uhakika wa asilimia 97 kufuzu kuelekea katika quarter final, hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, wananchi wamekuwa na maswali, wanajiuliza ni jinsi gani wamepiga hesabu, sio mashabiki, sio kwa wachezaji na wala sio kwa wapenzi wa soka. Yanga wafanye nini? Matokeo yapi yatawafanya kuweza kufika ama kufuzu katika hatua inayofuata? Nikwambie tu kwamba mpaka sasa Yanga ana alama 4 katika kundi hilo na wapinzani wake wa karibu zaidi ni MC Alger, wao wana alama 5 wote wakiwa wamebakiza michezo miwili. Al Hilal atamkaribisha Young Africans tarehe 11 mwezi huu Januari pale katika dimba la Al Hilal, na TP Englebert Mazembe wao wataumana vikali na MC Alger endapo Yanga atapokoa alama 3 muhimu katika mchezo huo wa tarehe 11 Januari atafikisha alama 7, na endapo MC Alger atashinda katika mchezo wao dhidi ya Tout Puissant Mazembe atafikisha alama 8, na mchezo wao wa mwisho utakuwa dhidi ya Wananchi. Endapo Mwananchi atashinda katika mchezo wake dhidi ya Al Hilal na MC Alger akishinda katika mchezo wake wa TP Mazembe, manake Yanga atakuwa na pointi 7 na MC Alger atakuwa na pointi 8. Muamuzi sasa wa kufuzu itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mshindi wa hapo ataweza kufuzu vyema kabisa na kuelekea katika hatua ya robo fainali na kuandika historia babu kubwa endapo Yanga atashinda mchezo huo wa mwisho dhidi ya MC Alger. Ni kundi ambalo lilionekana jepesi sana kwa wananchi tangu kupangwa kwake. Nakumbuka ilikuwa ni Novemba 5 mwaka jana 2024. Yanga alionekana kuwa feva katika kundi hilo, lakini nikwambie tu mpira una matokeo ya ajabu na Young Africans walipitia kipindi fulani hivi kigumu, lakini kwa sasa wamechipuka. Nikwambie tu michezo mitano ya ligi iliyopita mpaka sasa Young Africans wameweza kuvuna alama zote 15 na magoli 18 kama sikosei, nitakuwa sawa nawe mtazamaji. Yanga sasa imeamka, tuombee heri waweze kufuzu katika hatua inayofuata Na kutimiza ndoto zao wananchi. Hiyo ilikuwa ni katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A, Young Africans. Katika kundi lao tumeweza kuangazia kwa ufupi mno. Sasa tuangazie kombe la shirikisho barani Afrika, kundi la Simba Sports Club likiwa na timu nne: CS Sfaxien pamoja na Bravo, Simba Sports Club pamoja na Constantine. Kundi hili Simba mwanzoni waliona kuwa ni kundi jepesi kwa sababu timu zote zikiwa na wasifu mdogo, hazifahamiki kivile, hazina uzito kivile, lakini nikwambie ni moja kati ya kundi ambalo lina timu zenye wasifu mkubwa barani Afrika hususani kisoka. Tukiangazia mchezo wa jana uliopigwa Paris, Tunisia, mchezo kati ya CS Sfaxien dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo ulikuwa na ugumu wa aina yake, lakini mnyama Simba Sports Club aliweza kuibuka na ushindi kwa bao pekee la Jean Charles Ahoua, mchezaji jezi nambari 10, huyo kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club. Tujue kwa ufupi, tuijue kidogo CS Sfaxien yenyewe ipo vipi, ina historia gani fupi kisoka katika bara hili la Afrika. Simba Sports Club wao hatua kubwa waliowahi kufikia katika kombe hili ni hatua ya robo fainali mwaka 2020 wakitolewa na Orlando Pirates Afrika ya Kusini. Lakini CS Sfaxien wao tu nikwambie ni kwamba wao ni mabingwa mara tatu wa kombe hilo. Wametoa ubingwa huo kwa mara ya kwanza 2007, wakatoa tena 2008, lakini kwa mara ya mwisho kuchukua ubingwa huo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa CS Sfaxien ilikuwa 2013 mbele ya TP Mazembe zikipigwa fainali mbili. Fainali ya mkondo wa kwanza ilipigwa pale Tunisia na CS Sfaxien wao waliibuka na ushindi wa bao 2-0. Hiyo ilikuwa ni 2013 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Magoli hayo yalipatikana kiurahisi kabisa na mbungi kubwa ilipigwa katika dimba lile. Fujo na vibe kubwa la mashabiki wa CS Sfaxien liliwapoteza kabisa Tout Puissant Englebert Mazembe, lakini huo ulikuwa ni mchezo ama mkondo wa kwanza katika fainali ile. Mkondo wa pili ulipigwa pale Congo DR katika mji wa Lubumbashi. TP Mazembe walianza kwa kasi katika mchezo huo. Nakumbuka ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza TP Mazembe walirudisha bao zote mbili safi kabisa na wachezaji wao namkumbuka mchezaji mmoja nyota hatari sana mpaka sasa bado anakipiga, anaitwa Traore pamoja na Mbwana Ali Samatta wa Tanzania. Nikwambie tu mabao hayo yaliyofungwa na Traore na pamoja na Mbwana Samatta yaliipa sifa kubwa sana Tanzania kutokana na mchezaji wetu Mbwana Ali Samatta kutupia kamba moja safi kabisa katika michuano hiyo ya kimataifa. Lakini isivyo bahati, dakika ya 88 mchezaji katili wa CS Sfaxien aliamua matokeo na kuipatia CS Sfaxien ubingwa. Ben Youssef alitupia kamba nzuri kwa kichwa chake na kufanya matokeo kuwa bao 2-1. Aggregate, matokeo ya jumla ikawa ni bao 3-2, bao 3 kwa CS Sfaxien na bao 2 kwa TP Mazembe, na hivyo kuwafanya TP Mazembe kukosa kombe hilo la shirikisho, lakini wao wakiwa ni mabingwa mara kadhaa katika ligi ya mabingwa na kufanya hivyo basi kwa matokeo haya CS Sfaxien wakiwa mabingwa na kutengeneza historia yao nzuri kwenye ligi ya shirikisho. Naam, hiyo ndiyo historia fupi ya CS Sfaxien. Hii inatuonesha nini? Ni kwamba kunazo timu ndogo zina majina madogo, Zina historia ya zamani nzuri, lakini kwa sasa zinakuwa hazivumi kwa sababu kila mwaka mambo yanabadilika, ushindani unakuwa mkubwa, wawekezaji wanakuwa wakubwa na kufanya vilabu vingi katika bara la Afrika kubadilika kila siku. Simba Sports Club sasa wakiwa na alama zao 9 katika kundi hilo. Kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Yanga, hali zao zinavyoendelea kule kimataifa. Moja katika kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club na wananchi Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu zote mbili zinazo nafasi kubwa, tuziombee dua ziweze kufanikisha na kufuzu katika hatua inayofuata, kwa maana kwamba robo fainali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki Young Africans. Wananchi tuombe heri na dua ili taifa letu likaweze kupata sifa na kuheshimika katika soka barani Afrika. Ulikuwa nami Cosmas Ropodi mwana Lukambika, mwanzo mwisho. Nyuma kamera akipo Agama Clinton, na mbele ya lens, mbele ya jicho la kunguru ni Mcheshi 04 on the 1 and 2. Hii ni Vaibu TV Online.